Madiwani wilayani Kilindi mkoani Tanga wameiomba serikali kupitia Tanroads na Tarura waboreshea barabara zao kwani zimekuwa hatarishi mpaka kufikia wajawazito kujifungua njiani wakipelekwa hospitali. Hayo yamesemwa na diwani wa kata ya Kwediboma Mwajuma Sempule kwenye kikao cha baraza la madiwani cha kupitia bajeti ya halmashauri ya mwaka 2020-2021 na kusema kuwa barabara za Kilindi zimeharibika sana kiasi cha kupoteza uhai wa wananchi, huku diwani wa Mkindi Hilal Msigwa akisema barabara hizo zinarudisha nyuma mapato ya halmashauri.
Barabara ya kutoka Makasini kwenda Kwidigole Tingwe imekatika kiasi kwamba watu wa ng'ambo ile wameshindwa kuvuka kuja ng'ambo ya pili na wa ng'ambo hiyo wameshindwa kwenda ng'ambo nyingine. Na wakati huo huo kulikuwa na mama mjamzito anataka kuletwa hospitali ya Mission. Yule mama alizalishwa na watu wa bodaboda, ndio walilazimika kumzalisha yule mama na amekosa mtoto. Kuna haja ya kuona barabara za dharura zitengenezwe kwa ajili ya wananchi wetu, kwa kuwa kuna mahitaji ya kawaida na kuna mahitaji ya dharura.
Hata kama si kutengeneza basi wanaziba ili magari yaweze kupitika, ya barabara iweze kupitika, magari yapite, yapitishe mazao, tupate uchumi wa halmashauri yetu, kwa sababu ushuru tunaokusanya sisi ndio unaotukaribisha kwenye jamii. Wafanyabiashara wanapotoa ushuru alafu barabara ni mbovu, mwisho wa siku tunashindwa kueleweka.
Mwenyekiti wa halmashauri wa wilaya hiyo Musa Semdoe ameshauri uwepo uhusiano wa karibu baina ya viongozi wa Tanroads na Tarura ili kuweza kusaidiana kuboresha barabara mbalimbali badala ya hali ya sasa, kwani kwa kufanya hivyo wataweza kuzijua ni barabara gani zina uhitaji wa haraka.
Sasa kwa sababu sisi hawa wamegatuka kwetu, kinachotakiwa sasa ni kuwapa ushauri kwenye baraza. Ushauri wetu ukiwapendeza, waufanyie kazi, na wakati mwingine hata wakati wa kuomba huko watumie ushauri kama ushauri ni mzuri.
Wakijibu hoja hizo, mkuu wa wilaya ya Kilindi Sauda Mtondoo na meneja wa Tarura Oscar Gilbert wamesema ni kweli barabara zao zimeharibika kutokana na mvua na tayari serikali imeanza utaratibu wa kuzikarabati katika maeneo mbalimbali, huku ikitengwa bajeti ya shilingi bilioni 1.8 ya matengenezo hayo.
Kuhusiana na hali ya barabara kwa sasa, ni kweli barabara hii imeharibika kwa kiasi kikubwa, lakini ni wataarifu tu kwamba barabara ile iko kwenye mpango wa kufanyiwa ukarabati katika maeneo yote kuanzia Handeni mpaka Manyara boda. Kinachokwamisha ni hali ya hewa.
Kwa mwaka wa fedha 2021 TARURA kupitia halmashauri ya Kilindi imepangiwa bajeti ya bilioni 1.0. Kwa hiyo bajeti hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyo wafadhili walivyoridhia na kama zitakuja kutekelezeka, basi tutakuwa na bajeti ya bilioni 1.8.
Subscribe MCL Digital.